أحبك يا رب رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد, kwa mara nyingine tunakutana katika Ramadhani ya 16. Ayuha alahibatu alfudala, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaendelea kuyabainisha mambo ambayo kwamba ni sababu kubwa kabisa ya huyu bin Adam au atabakia katika taa ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara.
أحبك ربي، أحبك ربي،
Tumeyataja mambo mawili, tukasema ya kwamba jambo la kwanza ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akupatie msimamo bora katika taa yake. Tukataja jambo la pili, tukasema ya kuwa ni kule kukithirisha istighfar mara kwa mara. Ama jambo la tatu ni kule bin Adam kuushughulisha ulimi wake kutokumana na hili la kumtaja Mola wake mara kwa mara. Naam, hili la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu kubwa kabisa ya kuufanya moyo wa bin Adam uwe utatengenea, na asli ya huyu bin Adam kutengenea kwake ni kutengenea kwa moyo wake, na kwa kutengenea kwa moyo ni lazima au ni sharti uwe utatengenea ulimi wa bin Adam. Na katika hili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Imamu Ahmad, mapokezi ambayo kwamba ni sahih kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Alhadith. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mja haiwezi ikatengenea imani yake mpaka utengenee moyo wake, na moyo wa bin Adam hauwezi ukatengenea mpaka mwanzo utengenee ulimi wake. Na katika hili vile vile asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaeni mkifahamu ya kuwa katika kiwiliwili cha bin Adam kuna kipande cha nyama, endapo kitatengenea kipande cha nyama hicho, basi mwili mzima wa bin Adam unatengenea, na endapo kitaharibika kipande cha nyama hicho, basi mwili mzima unaharibika. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaeni mkifahamu ya kuwa kipande chenyewe ni moyo wa bin Adam. Fasadaqa Allahu idh qala ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaeni mkifahamu ya kuwa kwa kupitia hili la utaji wa Mwenyezi Mungu mara kwa mara, nyoyo za bin Adam zinakuwa na utulivu wa hali ya juu na kubakia katika taa ya Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie ndimi za kubakia na utaji wake Subhanahu wa Ta'ala.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى.
Uhibbuka rabbi qawlan wa amala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.